Karibu kwenye kipindi cha Jioni ya Zamani, na kama leo ndo mara yako ya kwanza, hii sisi kwetu ni msimu wa 6. Tunaendelea, tumekuwa na mada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizizungumza hapa. Tupo na wazee pamoja na vijana kama wanavyoonekana, vijana wengi. Lengo letu sisi ni kujenga taifa au kizazi ambacho kina maana sana na kina tija kwenye jamii yetu. Mimi Samueli Daudi niko na mzee wangu hapa, mzee wa Jioni ya Zamani, mzee Muna. Kwa hiyo tunazungumza mambo ya msingi hapa. Leo tutaangalia migogoro hii hapa katika mahusiano. Hii migogoro inatokea labda mtu kauliwa, huyu kachomwa, huyu kafanya nini. Huwaga chanzo ni nini? Aidha ni sisi katika mahusiano mwanzo tunawekea mazingira ya migogoro hii kutokea, au ni wazazi wetu walivyotulea, ama ni nini ambacho kinaletea shida hii kutokea. Kwa hiyo niko na mzee. Mzee, karibu uzungumze sasa na kutuchambulia tuelewe kwamba hii migogoro ni ipi na hapa tunazungumzia hasa ni nini. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Ya, nafikiri ni si mara ya kwanza kusikia kwamba kuna mtu au kuna watu wamejidhuru kwa sababu ya mahusiano walioweka. Na leo katika kipindi hiki tunahitaji tuchambue au tuangalie sababu hasa ya migogoro katika mahusiano ni nini na ni nani mwanzilishi. Unaweza ukasikia kwamba mtu kajidhuru au mwenzake kamdhuru, kisa ni mahusiano, au kwa lugha nyepesi nyepesi,
Mapenzi.
wivu wa mapenzi. Yale mahusiano yakazalishwa kitu kinachoitwa wivu wa mapenzi na kupelekea hata kifo, hata wakati mwingine kuumizana vibaya, hata kupoteza kiungo. Sasa leo tungependa tujadili kwamba nani kati ya jinsia hizi mbili, ya kike na ya kiume, nani sababu hasa, nani mwanzilishi wa tatizo hili? Je, ni vijana wa kiume, ni vijana wa kike, au ni familia zetu? Kwa hiyo karibuni tujadili mada hii ili tujue ni nini hasa cha kufanya. Karibuni sana.
Sawa. Mzee ametufafanulia, lakini vyombo vya habari na jeshi la polisi mara kwa mara wamekuwa wakiripoti hizi mitaani kwetu tunapoishi, ndugu zako, majirani, marafiki, umekuwa ukishuhudia wako kwenye mahusiano tu, lakini mtu amekula kofi. Hizo zinatokea. Kuna wengine tuko hapa tunawapigaga tu sisi, yani manzi akizingua na kula kofi. Sio? Si ndio Abisai? Lakini hizi zipo. Tunatamani kufahamu hii inasababishwa na nini? Kama ni jamii au utamaduni wetu kwamba mwanaume ajibiwi, ukinijibu mimi nakuweka. Au ni nini ambacho kuna wanaume wengine siku hizi tunapasuliwa tu vizuri afu tunatulia kimya. Ni nini ambacho kinaleta haya mambo yakawa kwa namna hii, kwamba wewe bwana ukiwa na mpenzi wako huruhusiwi kumjibu maana utapigwa? Ni malezi? Ni nini ambacho kinapelekea?
Kwangu mimi binafsi nafikiri migogoro kwanza si huwa haiepukiki kiukweli, yani migogoro huwa haiepukiki, huwa ina tabia ya kutokea hasa katika mahusiano, hasa hayo tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi.
Sogeza mic kidogo.
Migogoro huwa inatokea. Sema inategemea sasa ni sababu zipi ambazo zitakukumba wewe ili ukwazane na mwingine. Mfano, mi moja ya sababu ambayo naona ambayo inasababisha sana watu wanakuwa katika migogoro nini, Nafikiri ni wivu. Wivu huwa unapelekeaga migogoro, wivu wa kimapenzi huwa unapelekeaga migogoro sana sana.
Wivu wa nini?
Na unajua kwenye swala la wivu, yani inategemea we ni mtu wa aina gani. Tunatofautiana watu, si ndio? Eh? Kuna watu wengine huwaga wanachukulia jambo kwa ukubwa sana, alafu kuna wengine huwa wanachukulia jambo kawaida. Anaweza akaona jambo alafu akalichukulia kawaida, ila mwingine anaweza akaona jambo akalichukulia ukubwa. Mfano, mi naweza nikapita nikamkuta labda tuseme msichana wangu, si ndio? Nikamkuta anaongea na mtu mwingine, labda ni njiani tu nimemkuta anaongea na mtu mwingine, yani katika mazingira tu yale umepita afu ukawakuta, haujajua wanaongelea nini, haujui wanachokiongea, si ndio? Mwingine anaweza akaona anasalitiwa, ila mwingine yeye anaweza akawaza kwa njia nyingine, labda ni mtu tu amekutana naye wanafahamiana, wakawa wanaongea, si ndio? Kwa hiyo ikitokea hali kama hizo, sasa inategemea na wewe ni mtu wa aina gani. Kuna mwingine ndo inasababisha migogoro, unakuta labda baada ya tukio lile kutokea, yeye akifika nyumbani ndo anacharuka, au mwingine, kuna watu huwa hawasubiri kwa kweli, pale pale tu anapokuta, yani pale tunapokutana, linapotokea tukio yeye analeta fujo. Kwa hiyo hili swala la migogoro katika mahusiano kwangu mimi limekaa kwa mimi nimeliangalia kwa engo ile ya personality ya mtu binafsi yani. Sasa kwenye masuala ya wivu, yani mtu jinsi yeye alivyo. Kuna watu wengine hawanaga wivu, sijui niseme. Kuna mwingine labda hana wivu niseme, kwa sababu anaweza akakukuta hata huko engo mbaya, mwingine asiulize. Au mwingine ni wale watu wa kuweka vinyongo. Unajua kuna hata hii migogoro mingi tunaonaga katika familia zinatokea, huwaga haianzagi moja tu, yani kwamba imetokea moja pap alafu ndo ikaamka. Hapana, huwaga zinatokea, ni kuna vile vifundo fundo vingi vingi. Unakuta labda leo umemkuta mtu yuko na fulani, mwingine kameza, likatokea lingine, labda unaongea na simu na mtu fulani, jamaa kaweka, ila siku likija kuamka linaamka katika ukubwa. Ndio maana unasikiaga watu mwingine kaua. Sasa hiyo inategemea na mtu jinsi anavyolichukulia jambo, wewe unavyolichukulia. Kuna mwingine mzee likitokea jambo, yani anaona mzee ni balaa. Kwa hiyo mimi naangalia katika level hiyo kwamba migogoro mingi kwenye mahusiano inasababishwa na wivu na ile ya mtu, na ile personality ya mtu mwenyewe. Sasa sijui nisemeje kwa Kiswahili, nitasemaje hapo? Yaani ile mtu mwenyewe jinsi yeye alivyo. Kuna watu wanakuwaga na ubabe fulani kwenye mahusiano, kuna wengine sio wababe, wanaonewa labda, umeona eh?
Labda
Ndio sijakutolea mfano, nimesema tu labda. Yani kuna wengine huwaga wanaonewa tu kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi ndo naangalia katika engo hiyo hapo hivyo, yani kwa jinsi ninavyoelewa, yani kwa uelewa wangu, migogoro mingi ambayo mimi naiona kwenye mahusiano inahusiana na hiyo.
Yes, Beni una mkono hapo.
Nilikuwa sitamani kuanza mapema kuzungumza, ila amenitia hasira sana kuniambia swala la wivu hapo.
Wewe kila siku utamani kwamba hamna wivu.
Yaani unapozungumza mahusiano yoyote yale, huwezi acha kuzungumzia wivu. Ukisikia mtu anampenda mtu fulani, ujue wivu uko nyuma ya huyo mtu. Yaani kwa maana ya kwamba ukitenganisha wivu na mahusiano, hakuna mahusiano hapo. Kwa mimi nianze kwa kumpinga kabisa ndugu yangu hapa kwanza kwa kusema kwamba
Usinipinge, usinipinge, nirekebishe.
wacha nikupinge kabisa, ili
Hamna marekebisho hapo.
kama huna wivu ujue huyo mtu haumpendi moja kwa moja. Kwa hiyo niseme kwamba wivu ukisimama kama sehemu ya chachu ya migogoro, nikwambie tu ya kwamba huwezi kuzuia wivu katika mapenzi. Yaani ni kama unapozungumza upendo na wivu, ni kama mtu na mdogo wake au pacha, kwamba utakapoona upendo kama sio kulia kushoto, utakuta kuna wivu hapo.
Wivu hiyo.
Ukiukosa huo wivu, Hamna upendo hapo. Kwa hiyo nisichangie hili, nijaribu tu kulirekebisha kwa ndugu yangu hapa ili tuweze kuelewa hicho chanzo cha hasa katika migogoro hiyo ya kimapenzi ni nini. Kwa labda huko baadaye nitasema huenda huko.
Kwa pointi ya Bisai kwamba wivu wa kimapenzi, inaonekana nyinyi wanaume ndio mna wivu sana kuliko wanawake. Kina dada, si kweli? Esther, si kweli?
Sio kweli, hata wanawake wako hivi.
Hebu mpe mic, mpe mic hapo. Mpe hiyo mic hapo. Mpatie.
Mi nasema hivi, wivu haupo kwa wanaume tu, hata kwa wanawake wivu lazima mtu anakuwa nao, hususani kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na sidhani kama utakuwa unampenda mtu alafu usiwe na wivu naye. Huyo mtu naungana na mjumbe ambaye amesha kusema, utakuwa humpendi, kwa sababu mtu unayempenda unakuwa na wivu naye, yaani hiyo ni lazima kabisa utakuwa na wivu naye.
Asante sana.
Wewe wivu unaweza kukupelekea ukanywa sumu.
Yeah. Binafsi mimi kama mimi hauwezi kunipelekea nikanywa sumu, lakini kwa wengine unampelekea akanywa sumu. Lakini hata mimi pamoja na kwamba sikia, pamoja na kwamba sitakunywa sumu, lakini kuna hatua fulani ambayo na mimi nitaichukua ya kusababisha kwamba na mimi aone kwamba na mimi hiki kitu kimeniuma na sijafurahia na kitendo ambacho amekifanya, ajue kwamba na mimi ninaye wivu.
Kwa hiyo maana yake sio wivu sasa. Ya kulipiza. Kwa hiyo wivu wako unauhamishia kwa mwingine.
Kati ya vijana wa kiume na wa kike, nani hasa mwenye migogoro hiyo?
Anayeanzishaga.
Mwanzilishi ni nani hasa?
Unahisi ni nani?
Mara nyingi naonaga wadada, yani anaweza akawa ana wivu na mtu sana, lakini ile kumwambia kwamba kumuonyesha kwamba ule wivu anao, anakuwa hamuonyeshei. Lakini mara nyingi wa kiume anakuwa anamuonyeshea sana ule wivu, na yeye ndio wa kwanza kabisa kuchukua sheria mkononi kwamba kwa nini umefanya kitu hiki. Lakini na wa kike pia wako wa design yao kwamba yani mtu pale pale tu akiona kitu kama hicho hajakifurahia kwa mpenzi wake, naye kuna sheria fulani ambayo anachukua ambayo sio nzuri. Kwa hiyo mimi naona tu yani haipo kwa wa kike wala wa kiume, naona kama ni upande zote tu inatembea.
Sio kweli, kwa sababu wanaume ndo wanakuwaga na wivu kuliko wadada. Mfano, wanaume ndo wanaanzishaga mabifu kwetu. Unakuta tumetoka mbali, mmetongozana huko, mmechoka, mmefika stage fulani hivi, amekutumia nauli huyo mdada uende unakula nauli zake. Alafu mwisho wa siku anakwambia bwana, nilikuwa nakuhitaji. Kwa ile bifu anakuwa ameshakula nauli zake, ashaanza kukuchukia yule mwanaume, mwanaume ashakuchukia, anaanza kuanzisha magogoro mengine ndani, anakuanza kukutafuta, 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 mwisho wa siku mnaachana bila sababu ya msingi. Wewe kwa umeshajua mmeachana na mtu fulani, unaanzisha mahusiano na mtu mwingine ambaye hamjui. Sasa yule mtu mwingine uliyempenda unakuwa na wivu wewe tena kuliko yule wa mwanzo. Kwa hiyo unakuwa yule mwingine ni ex, alafu huyu ndo boyfriend. Yule ex atakuja atakuwa na wivu tena juu yako kwa sababu unampenda yule mwanaume mwingine. Lakini yule mwanaume mwingine kama hajaonyesha wivu kwako na wewe hujamuonyesha wivu kwake, huyu hapa tena atakuja kunibomoa mimi. Kwa hiyo wanaume ndo wanaanzishaga migogoro mingi, sio wanawake, ndio.
Wanaume.
Ndio sababu ya migogoro.
Ndio sababu.
Na wanaoathirika na hiyo migogoro ni akina nani?
Ni wa kike.
Wote.
Niseme nashukuru. Mimi kwanza nimetamani kurudi kwenye engo kule mahali waligusagusa habari ya wivu. Cha kwanza ni muhimu tufahamu kama alivyochangia mchangiaji wa kwanza, kama alivyochangia mchangiaji wa kwanza, hakuna mahusiano bila wivu.
Isogeze kidogo mic. Yes. Sawa.
Yaani wivu unatokana na kumiliki. Nikiwa na miliki kitu fulani, kuna shauku fulani nitakuwa nayo. Kwa hiyo wivu kwenye mahusiano ni kitu ambacho kipo. Sasa swala ni wivu wa namna gani? Hapo ndo linapokuja, lakini uhalisia wivu upo. Kama ambavyo nimesema, ukiangalia, sitaki kuzungumza zaidi kibibilia zaidi, nataka nizungumze katika mazingira yale ya kawaida. Sasa kuna wivu mbaya na wivu mzuri. Wivu mzuri ni ule unampelekea mtu yoyote yule kufanya jambo zuri ambalo litakuwa halina madhara au hisia mbaya kwa mwingine. Lakini wivu ule mbaya ni ule ambao sasa unaweza kumpelekea mtu kufanya namna ambayo pia isiyo sawa, yani kuleta hisia tunasema hasi kwa mwingine. Kwa mfano unamkuta labda ni mpenzi wako anaongea na mtu mwingine pasipo kuelewa, unampiga makofi pale, yule ni wivu. Lakini sasa wivu wako umekupelekea kufanya kitu kibaya zaidi. Kwa hiyo hizo ndio sura mbili za wivu naweza kusema kwa kifupi, lakini Amezungumza nani chanzo cha wivu. Kwa sehemu kubwa mimi naweza kusema 90% kwa mawazo yangu, wasichana ndio chanzo cha wivu.
Kwa nini?
Unajua iko hivi, naweza kusema kwa nini wao ndio chanzo kikubwa. Wasichana wapenda kupendwa. Unajua ukija kibibilia kabisa, wenye mwanzo wanasema shauku na tamaa yake itakuwa kwa yule mwenza wake. Alikuwa anaambiwa yule mwanamke pale katika bustani ya Eden ilipokuwa anaelezwa. Kwa hiyo unaona dhahiri kwamba wao yani tu tayari, yani yeye anatamani ni yeye ni malikia wako. Kwa hiyo kwa maana hiyo yani anatamani kupata ile fursa kila kila wakati. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ya uchokozi uchokozi, unaweza ukaona labda uko busy, saa ingine umeshika simu unafanya mambo mengine, tayari mtu anataka attention, atapita tu anaweza kanyakua ile simu fulani. Huo ni wivu fulani ambao yeah.
Umkimbize.
Naomba nijazie hapo.
Ndio, jazia benki.
Yeah, mi naungana na Mheshimiwa Amani hapa.
Ndio.
Kwanza kwamba 90% ni wanawake ndio chanzo. Kwa sababu gani?
Mbona unacheka?
Ninafurahi kwa sababu nimepata mdau mwenzangu hapa. Nafikiri tunaweza tukaendana katika mengi sana. Wenzetu hawa asilimia sio 90 tu, labda niongeze hapo na mimi za kwangu 99. Vyanzo vyote vya migogoro ukivifuatilia, wanawake hao ndio shida. Yani hao ndio chanzo kikubwa yani. Sasa niseme kwa sababu gani au kwa mifano gani? Ukiangalia amemzungumzia ishu ya Eva hapa. Ukiangalia chanzo cha ile migogoro au yale mahusiano kuvunjika, kuna jamaa mmoja wakati tunazungumza hili swala aliniambia, wewe angalia watu wote tu kule kwenye nadhi, muangalie ishu ya Samsoni na Delila, vitu kama hivyo, umeona eh? Kwa utajikuta sio mwanaume, ni mwanamke ndo anaanzisha hiyo migogoro ambayo sasa madhara yake 100% ni mwanaume.
Yanamkosti mwenyewe au mwanaume?
Ni mwanaume 100%. Hayo madhara yote ni mwanaume kuja kwa makosa, lakini chanzo ni mwanamke. Kwa kweli naona mkono hapo tumemgusa.
Sasa hapa
Mi naona sio 99%, ni 100%. Wao ndo wanasababishaga migogoro kwenye familia, alafu mwisho wa siku ina consequences inakuwa ni kwao. Kama Muna alivyosema, kweli ukiangalia kwenye Biblia wao ndo walianzishaga migogoro yote. Maisha ya kupigwa na jua kutafuta hela, hatukumbua binadamu. Hata nyoka alijua tu, nikimfata Adamu, hapana, sitapata matokeo. Akajua ataanzia kwa Eva. Na Adamu angekataa pale hilo mazungumzo ya kwamba tule tunda la mtu wa katikati. Unadhani huo moto ambao
tumewashiwa,
Eva angekataa. Adamu angekataa hilo jambo la Eva kwamba tule tunda la mtu wa katikati, mgogoro ungekuwa mkubwa pale. Ndio maana Adamu akasema basi ngoja niepushe tu shari, kwani shingapi? Akala. Umeona eh?
akatukosti
Mwisho wa siku sasa ikaja ikatukosti sisi. Haya, ukiangalia kwa habari ya Samsoni na Delila. Yaani Samsoni kakomaa kweli asitoe siri, lakini mwisho wa siku Delila migogoro ikawa mingi. Mwisho wa siku Samsoni ikabidi tu aitoboe siri. Kwa migogoro ukiangalia mara zote wanawake ndo wanaanzishaga. Na ndio maana maandiko yanasema ni ngumu kuishi na mwanamke mgomvi, bora uishi pembezoni mwa dari ya nyumba yako, kule juu kabisa, yani ukae huko.
kule juu.
Lakini pia maandiko akakazia kwamba uishi na mwanamke kwa akili. Umeona eh? Hakuna viumbe vingine tulivyoambiwa tuishi navyo kwa akili. Umeona eh? Yaani mbona unaweza ukaishi naye kwa nguvu na akakuelewa. Lakini mwanamke hata ukitumia nguvu unatakiwa uende tu kwa akili. Kwa hiyo mimi naona wanaume wengi ambao wanadumu kwenye ndoa ni kule tu kuvumilia tu kwamba wewe nivumilie tu haya mambo. Ndio maana dini nyingine zimeruhusu hata sita wewe nenda nao tu. Fresh. Kwa sababu inajua hivi viumbe vina migogoro sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi naona kisababishi kikubwa cha migogoro ni wanawake.